Hii national government ingekuwa imenifund, huyo msichana angekuwa mgonjwa, huyo msichana angekuwa amepelekwa hospitali. Hii national government ingekuwa imenifund, ningekuwa nimeuza gari yangu. Hii national government wanasema inanifund kuharibia sijui nani jina, ningekuwa hapa napiga kelele. Bro, me I'm here to say we really need help. And bro, if yani ningekuwa kwa kaunti ingine bro, ningekuwa nilisaidika sana. Leaders would have come, leaders would have called me to listen. But it's so sad, some of these leaders, wengine hata mimi sishikangi hata simu because they want to make it look political. Kuna watu opposition wananipigia in point mimi nipige governor, sijui mimi nipige county, sijui mimi nifanye nini. Mpaka wengine nawaambia bro, sisi tukilipwa manze itatufurahisha. Sisi tutaki kitu ikae politics. Tunaomba tu tulipwe tu na tutoke na tuende. Hata kama tutawahi supply tena Machakos, it was good doing business again. We want just to be paid. Wachane na mambo ya siasa. I have a sister here, she's very need. What kind of language munafai kusikia? Stop hii story ya unaharibia county jina, unaharibia governor jina. Bro, it is so sad me to see her suffering every day. And it will not be fair for me to keep quiet. Ama wanataka akufe. Maybe that could make sense to them. Labda mtu akikufa, maybe that is the kind of message they can understand. I am in need. I'm very vocal. Nataka niaje? Nataka tu kusikizwa bro. Nitafutie tu mtu anaweza tusikiza. Tumueleze tu condition yetu hata chini ya maji. What is so hard just to listen? Ni nini mbaya hii yenye tuna, mimi ni nani nimeua design? Hakuna mtu wa county anataka kutusikiza. What have I done to our community, our Kamba community, that nobody wants to listen to me? From the leaders, from everybody, from the paid bloggers. Nimefanya nini yenye siwezi sikizwa? Ni nini mbaya nimefanya niombe msamaha wanisikize? I am every day, I'm sending these people, she needs help. For me, I can manage as a man. Naweza pull 1, 2, 3. Naweza manage. Yeye ata manage aje? Amefika mwisho. Seeing blogs every day. Wewe kwenda, nyamaza, nyamaza. Why you paid to abuse me? Na watu wengine hata ni wayoung kama mimi. Something even they don't understand. All we want just to see the governor. Bro, leo hapa kitu yote kifanyika, hata kama hawa wafanyikazi wako pia anaweza kataa kuhandle. Na ikienda sana itakufikia na wewe utasort. Juu wewe ndio kusema hapa. Kama nimekuwa kwa deputy governor, inamaanisha nimepitia wapi? Hizi ni procedures gani county inaongelelea, inasema mimi hata sijapitia? Ni ofisi hizi gani sisi hatujatembea? Ni watu wangapi mimi sijapigia simu kuambia sisi tunateseka, tunataka usaidizi? Hata sio mimi. If mkiona mimi ndio shida, ongea na huyu demu mlipe. Aende atibiwe, hii story ishe. Dukangu sai bro imefungwa. That is where we used even to get the small money kumsupport. I can't even get a shilling right now. Hata shilingi siwezi pata. All that the county can say, Kioko is playing politics. What politics now? Who is interested in politics? Kioko is funded by the national government. Which national government is funding me? Hii national government ingekuwa imenifund, huyo msichana angekuwa mgonjwa. Huyo msichana angekuwa amepelekwa hospitali. Hii national government ingekuwa imenifund, ningekuwa nimeuza gari yangu. Hii national government wanasema inanifund kuharibia sijui nani jina, ningekuwa hapa napiga kelele. Bro, me I'm here to say we really need help. Not even financially, because as I tukiongea sahi kwa pia simu yangu, I did a pay bill and Nataka kushukuru Wakenya sana. Wame come through. Nilikuwa nakaa kwa nyumba jana naangalia. Kuna mtu anatoa 5 bob, 10 bob, 50 bob, 100, 1000. Nashukuru tu sana juu manze wanang'ang'ana. So far nikiangalia, acha nikuonyeshe. Hii portal inasema tuko na donors almost 200, almost to 300. Wanajaribu, they want to help. But bro, this is what they have contributed. This is what they have contributed. They have contributed. Nikiingia hapa nikiangalia, hawa watu wote wamecontribute 38,000. How is 38,000 supposed to help us? It is money. I really appreciate. Wanajikaza watusaidie. How is 38,000 supposed to help us? That's why from the word go, I was crying. We just need the county just to pay us. Hiyo kutulipa itatusaidia sana. Why do we have to burden Kenyans na mambo ya mchanga? Sijui toeni, toeni, toeni. We are, why? Why?
And someone is seated on your money.
Why? Hata kama county ina, si watu ite watuambie tufanye aje? Tuko na pesa yenyu, but hatuna basi. But tunaweza wapatia hii, tutakata kwa ile. That is the kind of conversation we wanted. Huh? But now Kioko is politician, Kioko is playing politics, Kioko is being sponsored, Kioko this, Kioko this. This is not my conversation. Talk to her. These are my documents. Kampuni haiwezi kuwa wajinga. Aya, mnataka mgonjwa atoke kwa kitanda na machela aende awadai. Bro, it's boring. Every day me just receiving encouraging messages. Bro, itakuwa sawa. Every day naamka tu, itakuwa sawa. Itakuwa sawa my G. Itakuwa sawa bro. Itakuwa sawa, sawa hadi lini? And this is even to the county. This is not even time to play ego games. Ati wao watanyamaza. That is the idea. Chana na hii kelele ya online. When I was coming here, this is the conversation I saw. Sasa huyu ameenda wapi? I'm here just to tell my story. You've told your story, I'm here to tell my story.